Kwa habari za entertainment, sports, politics. Usisahau kusubscribe.
Kwa nini EF sasa? Eh? Eti Bigi, kwa nini EF?
Kiukweli tusiwe wengi wa kuongea ongea humu mpira, dakika 90 ndo zitaongea.
Bigi wanasema eti bora wafungwe na National Al kuliko EF. Kwa nini EF?
Naam?
Kwa nini EF? Wanasema eti bora kufungwa na Al Ahly kuliko EF.
Anasema nani?
Huyu hapa shabiki mwenzio.
Bora kufunga imepanda daraja msimu uliopita brother.
Eh?
EF imepanda daraja msimu uliopita.
Maneno hayo, tunza maneno.
Nakuelekeza.
Kuna mwama yuko nyuma hapa kavaa jezi ya Tanzania umjui.
Nakuelekeza EF imepanda daraja msimu uliopita.
Ah? Eh bana.
Ukiona EF Kana Simba peke yake.
Eh? Halo, wasema?
Mambo haya warembo kama hawa wanapatikana Simba peke yake.
Bana,
Hao wengine wana mabomu.
Jamaa anasema warembo kama hao wanawapata Simba Sports Club peke yake, au sio eh? Kwa mwisho wa siku tutaenda kupiga story na mashabiki wa Simba hapa. Tujue nini ambacho wao of course wametuweza kutuletea. Ni mbunge wa robo finali hatua ya kwanza, uwanja wa Lupaso Benjamin Mkapa. Uwanja huu unawabeba sana Simba bana. Oa, inakuwaje?
Kama kama mzee.
Uwanja wetu unawabeba sana Simba.
Ya uhakika, si unaelewa?
Eh?
Uhakika.
Wewe jeuri yako nini?
Atoke mtu kwa Mkapa.
Atoki mtu? Wanasema hii sio Simba ya msimu ule.
3-0 haifanyishi ya msimu ule tulikuwa tunafungwa 5, sasa hivi hapa.
Eh.
Ushindi lazima.
Lakini msimu huo Simba ilishinda kwa Al Ahly mara kibao tu.
Ah, uhakika.
Kuna mtu mmoja
Simba nzuri imefungwa ugenini 5-0. Ila mwaka jana tukafungwa 1-0, kwa hiyo improvement inaonekana.
Kuna mtu anaitwa Modeste.
Achana na sio kina nani, wapo wachezaji wengi, achana nao.
Oh, Mofi.
Kuna mtu anaitwa Kibu Denis.
Eh?
Kibu Denis mkandaji.
Eh? Hilo neno la mwisho sasa.
Kibu Denis mkandaji.
Kwa nini mkandaji?
Ah, unaelewa ni mkandaji, unaelewa.
Anaenda kufa?
Anaenda kufa mtu leo.
Ngapi?
3.
Kuna mtu anaitwa Modeste pale.
Ah, nakwambia Simba kwenye hatua hizi. Ah, chana alafu yuko kwa Mkapa.
Sio kama ndo atakuwa anapiga hapa na kule.
Hapana. Utulivu wa chama. Unafahamu utulivu wa chama? Ah, we.
Hamna noma, hamna noma. Oh, tunaenda kupiga story. Piga story. Tuko uwanja wa Lupaso hapa Benjamin Mkapa. Hii line ambayo unaitizama ni line ambazo watu wamejipanga. Watu ni wengi kwa kweli. Na sasa hivi ukizungumza ni kama saa 8 tu. Majira ya saa 8 lakini watu wako full house. Bana sijui ya watu wataingia saa ngapi mpaka kuja kumaliza line hizi. Watu ni wengi kiukweli. So tunataka kupiga nao story kujua shauku lakini vibe walilonalo kuelekea mtanange huu ambao of course ni robo finali ya kwanza ya kombe la AFL African Football League. Ni Simba Sport Club dhidi ya National Ahly. Sister, bi mkubwa. Bi mkubwa hata kuongea. Wewe inakuaje kaka?
Kama kawa.
Uko njema?
Mpango mzima.
Vibe liko juu.
Yaani siango kama lote.
Nini kinakupa jeuri?
Yaani Simba kama Simba nyewe peke yake ananipa jeuri. Hilo neno tu linatosha kunipa jeuri.
Simba wacheze vizuri sana, mashabiki wenzio wanasema.
Maeneo gani nani kwa mfano?
Si yukote?
Yaani kwenye ligi naongoza, kwenye international game ndio mimi ndio mwenyewe. Maeneo gani ambayo sichezi vizuri?
Ile hamna ndo kagoli nini mara jifunge.
Ah, ni mchezo, ni maneno tu ya watu, lakini mimi nadhani Simba tuko vizuri na mechi ya leo.
Hivi pichi ya Mkapa imetengenezwa iko fresh kabisa. Unazungumziaje? Unataka kuona mpira wa aina gani kutoka kwa Simba?
Pasi nyingi, sawa. Mpira ufike magolini, tufunge magoli, yani kama Simba kawaida yetu hapa kwa Mkapa, si ndio kwetu mkuu?
Umekuja hapa saa ngapi?
Hapa nimekuja sio mirefu sasa hivi kwa sababu mimi natokea mbali kidogo.
Ah, umetokea wapi?
Mwanza.
Mwanza? Mwanza mpaka hapa? Safari imeanza lini?
Safari imeanza juzi.
Kitu gani ambacho umekuja kuangalia cha tofauti?
Ah, nimekuja kwanza kuangalia FIFA kama FIFA, afu hii kitu ni historia. Kwa sababu vitu kama hivi huwa havijirudii.
Kwa mara ya kwanza.
Kwa mara ya kwanza. Kwa hiyo na mimi nataka nibaki na historia hata nikija kusimulia mjukuu wangu kwamba nilikuwepo siku ya uzinduzi wa michuano hii ya nini wanaita Super League, ya CAF Super League, nilikuwepo. Ni historia hii hapa kwa Tanzania kwamba nchi yetu tumepewa hizi nafasi kwa sababu ya vibe la mashabiki. Wewe mwenyewe si unaona?
Naona.
Nani aliwahi kufanya vitu kama hivi, ushakuviona wapi? Hamna mtu kama ambaye vitu kama hivi kufanyika zaidi ya Simba Sports.
Unategemea ushindi wa goli ngapi mpaka sasa hivi?
Ah, kwa sababu Mwarabu unamweza leo, sitaki nataka kumzilishia hapa leo nampiga goli 3 tu.
Kuna jirani yako hapa. Oa, inakuaje?
Poa vipi?
Nilisikia story wanasema hii ni kama haikuhusu hivi. Wewe umepata ujasiri gani?
Ahmed Ally alisema kama si haituhusu. Ila mimi mzalendo, mimi mwana michezo. Mimi sio mwana kandanda, mimi mwana michezo. Nimekuja hapa kusupport ndugu zangu, afu kucheki Al Ahly ni mbaya wetu, tunaenda kundi letu. Umeelewa? Vile vile mama yetu asema tuungane, ndio moja wetu. Mimi leo nipo na Simba, Simba ni mashemeji zangu, lazima niwasupport.
Simba ni
mashemeji zangu, lazima.
Na support.
Hiyo kauli sasa.
Kwa sababu nimeoa mke yupo Simba.
Ah, okay. Kwa Simba mashemeji zako.
Mashemeji zangu lazima na support.
Mpira gani ambao unautegemea ambao utakwenda kupigwa katika uwanja wa Benjamin Mkapa?
Mpira nategemea mpira mzuri kwa sababu Simba wamejipanga, wana kikosi kizuri na historia bado inambeba. Historia bado inambeba Simba na uhakika Simba wanashinda.
Lakini Simba ya msimu ule ni tofauti na Simba ya msimu huu.
Ya kweli na mabadiliko makubwa, ila Robertinho kwa kikosi anavyopangaga, yani kwa jinsi ninavyoona mechi za nyuma kama za Waarabu hizi, yuko vizuri, japo kikosi chake bado kinambana, lakini kwa mfumo wake mzuri sana kwa kucheza na Waarabu.
Pale Al Ahly kuna mchezaji amesajiliwa kwa zaidi ya bilioni 7 hivi ngapi?
Najua mtoto Dortmund. Ya mtoto Dortmund ya.
Wewe unamzungumziaje huyo?
Yule jamaa ni mzuri, lakini eji imeshaenda. Najua akishakutana na Inonga, eji imeenda yule.
Kuna mtu anaitwa Kalaba pale.
Kaba namjua yule, sasa apate sana namba anatokea bench. Alikuwa na magoli 7 klabu bingwa. Namjua Kalaba mnyama, lakini kwa nchi na historia iliyojengwa hapa, najua Simba wanashinda.
Au sio?
Mimi mwananchi, lakini najua Simba anashinda.
Wanasema Simba wacheze vizuri sana. Simba wacheze vizuri wanasema.
Ndio Simba acheze vizuri mechi za nyuma, lakini je, apate matokeo? Mimi Yanga naijua Simba vizuri ikiwa kwenye mchezo mkubwa. Siongei unazi, naongea uhalisia. Kuchekana ipo, najua Simba akifungwa atacheka. Kuchekana hiyo ipo. Ila akishinda nitamsupport kama mzalendo.
Wewe unategemea matokeo kuwa vipi kwenye game hii?
Anatokea matokeo hapa, najua Simba najua ukuta wake mbovu, lazima ataruhusu goli, lakini najua 2-1 haikosekani.
Yeah. Mchezaji gani akipangwa utajua hii hatari? Mchezaji gani akipangwa utajua hii noma?
Baleke akipangwa Baleke ndajua inoma. Akipangwa, oye, angalia simu yako, angalia simu. Angalia simu yako. Akipanga Baleke kwa mbele mimi waga namuogopa kama Yanga. Kwa mtu mwingine Kibu mkandaji, fundi Chama ndo siseme, yani usimpe sekunde 8 anafanya madhara moja makubwa sana. Naelewa.
Oh, hamna noma, hamna noma. Oh, bana tulikuwa tunapiga story na shabiki wa Yanga. Yupo kwenye shughuli ya watu. Yupo kwenye shughuli ya watu. Sasa sijui ambacho kwake yeye amekuja kukitafuta by the way, yeye amekuja, anasema amekuja kushangilia mpira mzuri na ndio kitu ambacho watu wanatamani kukiona, uzalendo kwanza. Na hapa bana tuko na mashabiki wa timu tofauti tofauti by the way, kama ambavyo umemwona shabiki wa klabu ya Yanga, lakini pia mashabiki wa klabu ya Simba ni nyekundu na nyeupe. Vibe liko juu sana. Tuende tukapiga story na baadhi ya mashabiki ambao wako hapa. Bana, watu ni wengi, sio poa. Hili vibe sio poa. Oa, inakuwaje?
Shwari!
Unyama kabisa Bana, amependeza mzee.
Unyama! Kabisa! Sana.
Bana, kutoka wapi?
Kigamboni City College, City College kwa ujumla.
Shabiki kindani ndani wa Simba.
Yo yo! Nafahamu hili. Yo yo! Wewe waambie.
Bana, sasa tupige story kidogo. Au sio? Simba wanasema haichezi vizuri. Kwako wewe Simba wanasema haichezi vizuri.
Nani anayeongea huyo?
Nani mashabiki?
Nani huyo?
Mashabiki.
Waambie hivi, Simba imerudi kwenye fomu na leo anakula 3-0, 3-0, 3-0.
Ngapi? 3 Anafunga nani?
3-0. Yai anafilimbwa, anafilimbwa, anafilimbwa.
Baleke, Baleke.
Au vipi?
Unyama ni mwingi, unyama ni mwingi. Hapa ndo vibe la mashabiki. Hawa ni City College kutoka Kigamboni. Of course wana vibe lao. Bado tunaendelea kupiga story na baadhi ya mashabiki wako hapa. Kama ambavyo unaona kuna wazungu. Hebu tumfuate huyu mtaalamu kwanza. Oya, oya, oya. Oya mtaalamu, inakuwaje?
Fresh.
Uko poa?
Huyu mke wangu. Huyu sio mtaalamu, mke wangu.
Maneno yako hayo.
Wewe unamhitaji mtaalamu?
Ni nani yako?
Au wewe unajua mtaalamu wa nini huyu? Huyu mke wangu mimi.
Bana, umeolewa lini?
Hauwezi kumuuliza hivyo.
Ah, umemuoa lini?
Nishakwambia huyu ni mke wangu.
Ah?
Yaani yeye chukua hiyo, kuwa nayo.
Kwa mara ya kwanza Simba Sports Club timu 8 bora ambazo zinashiriki kombe hili la ligi ya AFL.
ndio
Kitu gani ambacho kimekuvutia zaidi?
Kwamba Simba ni kubwa, ni dude kubwa. Simba ni dude kubwa ambalo halina mfano wote hapa. Hakuna mtu wote ambaye atakayefikia hii Simba. Kwa ndio maana Simba leo ikachaguliwa kuingia Super Cup na leo ikawa tumekutana katika uwanja huu na kazi unavyoiona, watu wameshamiri na watu wanapambana. Na leo nimekuja na mke wangu surprise. Surprise, nimekuja na mtoto.
Naona.
Mtoto mwenye maji. Mtoto ana maji hai.
Kwa nini ulichagua kuoa mwanamke kutoka huku huku?
Wapi? Nimependa. Nimependa.
Waga wakoje watu kutoka huku?
Yaani hawa ni watamu sana. Alafu yani wamejaliwa.
Hawa? Eh?
Yeah, wamejaliwa.
Maneno haya wanasema nyewe watamu sana ni.
Kweli.
Eh?
Kweli.
Kitu gani kinakupa jeuri?
Ah. Muulize mume wangu, wewe nikisema mimi nitaonekana muongo.
Anasema nimuulize mume wake.
Mimi nimemuoa. Anajua mume wake akitoka akielekea kazini, akirudi anamwaga mzigo. Akirudi anamwagia mzigo. Kwa hiyo namwaga mzigo.
Unamwaga huku sasa. Ah?
Nikishasema mzigo namaanisha kwamba kodi ya meza inakuwa nzuri na mahitaji yote ambayo anahitaji yeye mazuri. Kwa hiyo ndio maana mpaka leo amenipenda kuwa na mimi.
Wanasema golini kuna Ayubu.
Ayubu hayupo. Ayubu hayupo, yupo Aishi Manula.
Ikitokea akapangwa Ayubu.
Hawezi kupangwa. Labda Manula aumie.
Ukuta wa Simba unaonekana mbovu sana, unaruhusu goli. Kwako wewe unasemaje shabiki wa Simba?
Mimi nasema ukuta huo wa Simba sio ukuta kuruhusu magoli ovyo ovyo kama watu wengine. Hii ni Simba. Simba sio kuruhusu magoli. Simba inapambana kiume. Simba inapambana mpaka leo inakutana na Al Ahly, inakutana itakuja kukutana na Wydad Casablanca, watu wakubwa, mabingwa. Ila mabingwa kila mtu bingwa kwake katika ardhi yake. Simba ni bingwa katika ardhi hii.
Shemeji sogea huku shemeji. Bwana wanandoa kama anavyosema mshikaji. Huyu ni mume wake, huyu ni mke wake.
Sana.
Kwa hiyo unataka kuniambia kwamba leo Simba inashinda goli ngapi?
Simba sana. Unaona mapenzi haya? Sana.
Naona.
Simba leo hata mimi naona nisiongee sana. Muulize hilo swali.
Simba wanashinda ngapi leo?
Goli 2-1.
Nani anafunga?
Anafunga Chama, anafunga Baleke.
Sasa kwa nini goli moja tena hilo nani tena anafunga?
Simba anashinda goli 2. Ila hayo atafunga ila Al Ahly.
Hilo moja. Kwa nini moja sasa?
Kutokana na uwanja wa nyumbani hawajawahi kutoka Al Ahly. Kwa hiyo Simba wako vizuri.
Historia inakubeba.
Sana. Inanibeba.
Wanasema Al